Bwana asifiwe. Sio kwa nguvu zetu, sio kwa chochote ambacho tumemlipa Mungu, bali ulivyo, lakini inakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Kuna wengi ambao wanatamani kukaa jinsi ambavyo ulivyo, lakini wanakosa hiyo nafasi, na Mungu atakuwa mwaminifu. Huduma yetu inaenda ikiwa kubwa, na kwa sababu za zile safari zote ambazo nimeenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati huduma inaendelea kuwa kubwa, pia sisi tunapenda pia kuinua watu wengine kwa sababu ya kazi hii. Bwana asifiwe. Maandiko inasema kwamba roho iliyo ndani mwako wakusaidie kazi. Musa wakati kafika, miaka zake zikawa zimeenda sana. Maandiko inasema kwamba wakati Musa aliinua mikono yake juu, watu walishinda. Wakati kafika, mikono ya Musa ikienda ikaenda kama inaregea, lakini akahitaji watu sasa ambao wangemsaidia hii kazi. Akahitaji watu sasa ambao wataweka mikono zake juu kila mara, ili wamuongoze, ili wamsaidie, ili mikono yake ikue juu kila mara, ili waone ushindi na wakaone baraka. Bwana sifiwe. Kwa hivyo mimi mtaniwia radhi, najua kwamba wengi wa uwanga wanasema kwamba unapopandisha wengine madaraka lazima utuconsult, lakini leo nitaomba msamaha, sija wa consult, kwa sababu tunaangalia watu wa kutumika, hatuangalii pesa, hatuangalii mavazi. Bwana sifiwe. Wanasiasa wanaweza wakaangalia watu na kila kitu, lakini mambo ya ulimwengu, mambo ya kiroho, Bwana sifiwe, tunaangalia watu ambao wanataka kutumika, wale ambao wako na call ya kutumika, wale ambao wako tayari kufanya kazi ya Mungu. Tunaangalia watu ambao watainua mikono zetu juu kila mara, ili tuweze kupiga hatua, ili tuweze kuenda mbali, ili tuweze kuinuka. Bwana sifiwe. Watu ambao watatusaidia, watatuambia hapana, twende, hii kazi lazima tutamaliza. Bwana sifiwe. Kwa njia ingine, kwa hivyo pia tungependa kuinua watu venye Mungu atatusaidia. Kanisani tungependa tuwe na madikon kanisani. Bwana sifiwe. Tuwe na madikon kanisani, na ndiposa tukuinue mpaka hiyo kiwango. Ni kumaanisha kwa ile muda ambao tumekaa na wewe, haijalishi ni miezi ngapi, miaka ngapi, lakini as long, maandiko nasema kwamba wengi waliokoka kitambo, lakini wengi wakaja nyuma wakachota baraka wakaenda nazo. Bwana sifiwe. Kwa hivyo mtaniwia radhi leo tuinue watu wengine, na Mungu atatenda na Mungu atajitukuza. Bwana sifiwe. Na Mungu atatenda na Mungu atajitukuza na Mungu atakuwa mwaminifu, kwa sababu ni watu ambao tumetembea na wao kwa zile muda ambao Mungu ametupatia na kwa zile miaka ambazo Mungu atatupatia. Naamini ya kwamba hawatachoka. Bwana sifiwe. Hawatachoka. Tunataka watu ambao hawatachoka, watu ambao watasema pesa zangu zimeisha, acha nikae chini. Bwana sifiwe. Leo sina nguo ya kuvaa, mavazi zangu zote ni chafu. Leo naona kama kwamba sitaenda hiyo ibada. Bwana sifiwe. Watu ambao watasema hapana, liwe na liwalo, bado sisi tutaendelea na hii safari. Bwana sifiwe. Na Mungu atakuwa mwaminifu, na Mungu atatenda, na Mungu atajitukuza. Bwana sifiwe. Kanisani nashukuru Mungu tuko na wainjilisti. Bwana sifiwe. Na kwa hivyo pia tungependa kupromote mwinjilisti wetu akiwa wa kwanza, si ndio? Na Mungu atatenda na Mungu atajitukuza. Kwa hivyo kuanzia leo tutakuja kuomba, lakini sasa ni kwa point. Kuna ile kwa point, si ndio? Kwa hivyo kuanzia leo atakuwa deacon kanisani. Bwana sifiwe. Kwa hivyo kumaanisha kwamba tumemtoa kwa nafasi ya uinjilisti na tumempandisha juu.
Bwana asifiwe. Pia Gladys amekuwa msaada sana kanisani. Bwana asifiwe. Si amekuwa msaada sana kwa wamama na pia kwetu. Kwa hivyo pia yeye pia tutampandisha leo anga ingine, atakuwa deaconess kanisani. Bwana asifiwe. Si tuwapigie makofi. Kwa hivyo tumewaappoint, tunaendelea tukiwafundisha hiyo kazi. Bwana asifiwe. Tuko na mwalimu wetu hapa Silas, si ndio? Si amekuwa sana wa msaada kwetu kanisani. Kwa hivyo pia hawa pia tunawaappoint sasa kama watumishi wa Mungu kwa hii madhabahu. Bwana asifiwe. Walimu na mafundisho na mahubiri zote hizo zote ni rank moja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuanzia leo tutazoea sura zao kwa hii madhabahu na venye Mungu atatusaidia. Bwana asifiwe. Nafasi ya uinjilisti tunataka kupatia James Muimbo. Sasa kuanzia leo, kando na kupiga piano, kando na kila kitu, sasa ataingia kwa hiyo nafasi ya uinjilisti kanisani, na Mungu atatenda na Mungu atajitukuza. Bwana asifiwe. So wamekuwa msaada, wamekuwa baraka, wameenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuanzia leo najua kwamba Mungu atatusaidia, atatupea nguvu na atatupatia neema na atatupatia ushindi. Kwa hivyo leo tumewaappoint kumaanisha kwamba kuna viti zao ambazo haziko kanisani ambazo tutawatengenezea. Bwana asifiwe. Tutabadilisha viti zao na venye Mungu atatusaidia na njia ya fedha pia ikipatikana na mambo mengine mengi, ili ile siku ambayo tutatangaza ya kuwekwa mafuta kwao, waitane, waite marafiki, waite kila mtu wakuje washuhudie. Bwana asifiwe. Ile kibali Mungu atakuwa ametenda kwa maisha yao, si ndio? Kwa hivyo sasa tumeappoint kuanzia leo, sasa wameappointiwa kazi. Bwana asifiwe. Na venye Mungu ataendelea kutusaidia, kumaanisha kwamba wameingia sasa kwa board executive pamoja na makarani wote kutusaidia kazi na viongozi wote kwa ujumla. Bwana asifiwe. Kanisani tuko na mama yetu, mama director ambaye anatusimamia, mimi pia nikiwa bado chini yake. Pia mama yetu angekuwa amesimama tumuone, si ndio? Kwa hivyo huyo ndiye anatusimamia pia sisi, mimi pia nikiwa chini yake. Bwana asifiwe. Pia tuko na Chebet pale pia, wakiwa pia wanatuongoza, akiwa sasa kama mama kanisa ambaye Mungu anatushikilia. Bwana asifiwe. Tuko na Sharon na tuko na, nikumbushwe jina, Amos, si ndio? Wakitushikilia kama makarani wakuu wa kanisa. Bwana asifiwe kwa kila kitu na kwa kila jambo. Kwa hivyo tunaomba tu support ili tuweze kuendeleza huduma huu ikawe kubwa na venye Mungu atatusaidia. Bwana asifiwe. Na venye Mungu atatusaidia. Leadership inapoongezeka ni kumaanisha kwamba kanisa inaenda ikipanuka. Bwana asifiwe. Leadership ikiongezeka ni kumaanisha sasa hatuko venye tulikuwa jana. Sasa huduma inaenda iking'aa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali mtakosa kuniona, naamini ya kwamba mtakosa hawa. Mahali ambapo mimi sitaweza kuwafikia, naamini sasa hawa tutawapata kila mara, tutakaa na wao. Shida zetu tukiweza kuwafikishia itakuwa ni vizuri. Ile itawashinda, nitakuwa hapo kuwaelekeza na kuwashikilia. Bwana asifiwe. Na Mungu atatenda na Mungu atajitukuza. Tutaendelea tukipandisha watu anga hivyo na venye Mungu atatusaidia, si ndio? Kwa hivyo pia leo mimi hupenda kuuliza maswali, tusiappoint tu na kesho mtu anahama, inakuwa ni vibaya, si ndio? Kwa hivyo pia tungependa kuuliza maswali na venye Mungu atatusaidia na venye Mungu atatuelekeza. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ndio? Kwa hivyo sasa mtaangalia madhabahu, mtaangalia madhabahu. Kwa hivyo leo ni tarehe ngapi? Tarehe 19, si ndio? Mwezi wa Mwezi wa 10 mwaka wa 2025. Kwa hivyo pia Dickson tumemkosa kwa muda, lakini tuko na mama. Kabla tuongee kuweza kusimama kwa niaba yake itakuwa ni vizuri. Karibu atusalamie. Unaweza kumpea microphone tusikie sauti yake.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali amenitoa. Si pamoja na familia yetu bado tuko poa. Maombi tu. Ile alikuwa na shughuli, sasa leo sijui ameenda wapi. Lakini Sunday mbili, last Sunday ndio mtu wangu alikuwa mgonjwa. Niliambia Sharon, mtu wangu hakuwa mzima, huyu mdogo ndiye alikuwa mgonjwa. Lakini nikapeleka osisa yako poa. Lakini Dickson tuko salama. Tuko pamoja.
Asante. Kwa hivyo tuko na Dickson pia. Huyo ndio anasimama kwa niaba ya Dickson ambaye hatuko na yeye. Bwana asifiwe. Kwa njia nyingine. Kwa hivyo kabla niulize swali mawili au matatu, nitapeana kipaza sauti kwenyu. Kwanza ni vizuri mtu ajieleze, si ndio? Tuambie kama nitawezana nayo ama naona bado. Mimi nipeeni muda kidogo kwanza nipumzike, nitawaambia hii maneno baadaye, si ndio? Na Mungu atatenda na Mungu atajitukuza, si ndio? Tutaanza na Gladys.
Praise God. Bwana asifiwe tena. Mi nitafanya kazi ya Mungu kwa uwezo wake na kwa mwito wenye ameweka ndani yangu. Mi nitamtumikia Mungu.
Kanisa, praise Lord. Mimi naitwa Moses Juma na maandiko inasema, Amos anasema watu ambao wawili hawaelewani hawawezi enda njia moja. Nimeteuliwa kwa nguvu zenyu na kwa sauti yenyu. Sasa nilikuwa naomba mnipe roho zenyu tushikane, tumalize hii safari, tusije tukakwama njiani. Amen. Niko tayari, nitafanya kazi nikiwa nimenyenyekea. Naomba Mungu anishikilie sana na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini napenda kuimba. Kuna wimbo unasema, nitume, nitume, nitume Baba, nitume, nitume, nitume nami nitaenda, nitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Wimbo sinamaanisha nimekubali. Barikiwa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana ni kama umehuzunika. Nifanyie hivi. Wacha nishukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu. Bwana asifiwe. Saizi tuko na mwaka moja, mimi niko na mwaka moja, tunaelekea mwaka mbili. Bwana asifiwe. Ni mengi yamenikuta mimi. Nikishuhudia mbele za Mungu, ni mengi yamenikuta. Lakini kwa ajili ya hii madhabahu nilianzia na nikahapa mara ya pili tena nimesimama. Bwana asifiwe. Kazi ya Mungu iko mikononi mwangu. Ambia mwenzako kazi ya Mungu iko mikononi mwako.
Kazi ya Mungu iko mikononi mwangu.
Ni wewe kujitolea na roho moja. Ni machungu yatakuja, ni magumu yatafanyika. Kwa safari hii tuko na milima, tuko na mabonde na maadui ni wengi. Bwana asifiwe. Kwa niaba ya madhabahu na Pastor Jose, mimi niko hapa hadi mwisho. Bwana asifiwe. Iwe ngumu, iwe mvua, iwe jua, nitasimama katika hii madhabahu hadi ile wakati Mungu atasema sasa, kama ni Kisii, ukirudi pia si ni Mungu atafanya mambo. Na mbarikiwe. Kwa wale wanijui, naitwa James Mwimbo. Na mbarikiwe.
Asante. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kana kwamba maswali zangu ni kama wamejua wakajibu kwa mafumbo zao, si ndio? Na Mungu ametenda na Mungu amejitukuza. Kwa hivyo wamesema na kinywa chao. Nataka nisome tu andiko moja, kisha mimi nitawaombea. Nisome andiko moja Kisha nitawaombea. Mwenye ako na Biblia anaweza kutufungulia. Aha, Ayubu 8:2. Ayubu 8:2.
Ayubu 8:2 nasema, wewe utanena maneno haya hata lini? Maneno ya kinywa chako yatakuwa kama upepo mkuu hata lini? 3. Je, Mungu hupotosha hukumu au huyo Mwenyezi hupotosha yaliyo ya haki?
Amen. Methali 6:2. Methali 6:2. Methali 6:2.
Methali 6:2 inasema, basi umetekwa kwa maneno ya kinywa chako.
Amen. Kwa hivyo maneno ya kinywa chenu kuanzia leo ndimewafanya nini? Imewateka, si ndio?
Teka. Amen.
Na Mungu atatenda na Mungu atajitukuza. Baba uishie milele, nasema wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Kuanzia leo Baba wa mbinguni, tunanena anga kubwa juu ya maisha yao, tunapowateua kwa sababu ya kazi na kwa sababu ya huduma huu, tunapoandaa kwa sababu ya kazi na huduma kubwa ambayo unaandaa ndani ya maisha yao, naamini ya kwamba Baba watakuona, wataona ushindi, wataona baraka, wataona miujiza ndani ya maisha yao kuanzia leo na kuendelea. Baba wa mbinguni, malaika wote wa mbinguni kuanzia sasa wakachukua nafasi ndani ya maisha yao, wakawalinde, wakawahifadhi, wakawatetee kuanzia leo. Baba wa mbinguni, watakaowaonea na wewe Yesu ukawaonee, watakaowapiga vita kuanzia leo na wewe Baba wa mbinguni ukawapige vita na vizazi vyao, watakaonena kinyume na maisha yao, na mimi kuanzia leo Yesu ukanene kinyume na maisha yao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu mwenye uwezo mkubwa, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye ushindi. Yesu ukawainue, ukawapeleke mbali kuanzia leo. Baba wa mbinguni, tunatangaza njia mpya juu ya maisha yao kuanzia leo. Baba wa mbinguni, watakao wabariki, naomba kwamba Yesu na wewe ukawabariki. Watakao walaani Jehova, laana zao zisije zikawafikia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wanapofanya kazi hii, ukakumbuke huduma zao, ukakumbuke na watoto wao, usiache ndani ya manyumba zao ukame ikaingia, usiache ndani ya mashamba zao jua ikawake. Yesu, kuanzia leo Baba wa mbinguni, nimetangaza kibali kipya juu ya maisha yao. Watakuwa msaada ndani ya madhabahu hii na hata kule nje. Jehova, watakuwa msaada kwa manyumba zao na hata ndani ya boma zao. Kuanzia leo Baba wa mbinguni, kila ngome zote Jehova ya maadui waliopanga kusorora maisha yao, na mimi kuanzia leo kila ngome zote Jehova tunazinyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Kuanzia leo Yesu ukawapeleke mbali. Kuanzia leo Yesu, panua mipaka zao, panua huduma zao, panua njia zao, panua mawazo zao. Kuanzia leo Baba wa mbinguni, malaika wa Injili akapate nafasi ndani ya mioyo zao. Watakaposoma Biblia, malaika Baba wa mbinguni akawape ufunuo mkubwa kwa sababu ya Biblia hizi, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akawape ufunuo kulingana na neno lako Jehova. Wasisome Biblia Yesu wakapata usingizi, wasisome neno lako Jehova Baba wa mbinguni wakakosa ufunuo. Kuanzia leo Yesu ukatembea ndani ya maisha yao, tembea ndani ya ibada zao, tembea ndani ya nyumba zao, tembea ndani ya afya zao, tembea ndani ya kibali zao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Asanti kwa sababu utatenda, asanti kwa sababu utajitukuza, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu wa amani awabariki.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo naenda hiyo kiwango ingine, tungependa pia tuwe na mtu anaitwa nabii. Nabii lazima awe ni mtu mwombezi sana. Bwana asifiwe. Nabii, nabii, nabii. Tungependa tuwe na watu kama hao kanisani. Na nabii ni mtu ambaye Mungu huleta ujumbe kwa sababu ya huduma, kwa sababu ya maisha yetu na kwa sababu ya anga yetu. Bwana asifiwe. Na lazima awe ni mtu ambaye ako na neema, sio tu kwa point, lazima awe na kitu inaitwa neema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa ile muda ambao nimekaa hapa, tunataka tuombee mtu kwa sababu ya hiyo kibali, sio kuitafutilia. Sisi ni kuwekelea mikono, na Mungu ndiyo hutenda na Mungu ndiyo hujitukuza, si ndio? Kwa hivyo tutamfanyia toba, tumuombe Mungu, tutakaze njia, tutakaze kila kitu, na Mungu atatenda na Mungu atajitukuza, ili ile ujumbe ambao itashuka iwe ni ujumbe wa kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tuwe na laini zote za huduma ili Mungu akatusaidie na akatutie nguvu na akanene anga kubwa juu ya maisha yetu, si ndio? Kwa hivyo pia tungependa kuombea Rebeka kwa hiyo nafasi. Bwana asifiwe. Ako na kibali mzuri na inaweza ikasaidia wengi. Bwana asifiwe. Mimi ni yule kuhani, nikiona kibali ninaiombea ipate nguvu, ikatumike na isaidie watu wengine, na pia we mwenyewe ifanye nini? Ikusaidie, si ndio? Na Mungu atatenda na Mungu atajitukuza. Karibu. Sasa huyu tukimwombea, sisi wote tutasimama. Na sasa nataka kuanzia leo ufungue moyo wako, upatie Yesu nafasi akaingie. Waliona hiyo kibali wakakatalia, wakaweka kizuizi ili isije ikatumike. Lakini shukuru Mungu kwa sababu ya kupata watumishi kama hawa ambao bado unaweza ukaenda tena, unaweza ukaona kile ambao wengine hawataona. Mahali watu watakunywa chai ambayo iko na sumu, ukiwa hapo utawasaidia. Mahali njia wataweka mitego kwa njia, ukiwa kwa hiyo safari unaweza ukawaambia msipitie barabara. Unaweza ukaona yale ambao watu wengine hawaoni kwa macho zao za kawaida, na Mungu atatusaidia na atatenda mema.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Mwambie tu Mungu,
Hakuna Mungu
hii kibali ambayo umenipatia, naomba kuanzia leo nisaidie nikakufanyie kazi, nisaidie nikakutumikie, nisaidie Baba ukaniongoze.
aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye
Na kabla tumuombee pia, nashukuru Mungu kwa sababu baba pia ako ndani ya nyumba. Kwa hivyo pia yeye tungependa kumuuliza swali kabla tuombee Rebeka, si ndio?
Na itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo sisi tumeona kibali ya Rebeka na kuanzia leo tunataka kuiombea. Kwa hivyo nataka utupatie ruhusa ya kumuombea ama kutomuombea, kama mtalea hiyo kibali, kama kila mtu atapatia kila mmoja amani ya hiyo kibali, ikawasaidie ndani ya nyumba yenyu na mahali popote mtaenda, hiyo kibali ikawasaidie. Kwa hivyo ukituambia tumuombee, tutamuombea. Ukituambia tumpee muda, bado tutampatia muda, si ndio? Kwa njia nyingine, na Mungu atatenda na Mungu atajitukuza. Karibu.
Kanisa, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo nafasi. Nawapea ruhusa muombeeni, hata pia mimi nitafurahi, nitafarijika katika moyo wangu. Kwa maana kuna vitu vingine kusema nini nini, mtakaa na amani kwa nyumba. Pastor nakupea ruhusa umuombee. Amen.
Amen.
Tuendelee na worship.
Aliye kama wewe, kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Ambia tu Baba wa mbinguni kuanzia leo, kibali ulioniahidi, neema ulioniahidi, kuanzia leo Yesu, ninakualika ukanitembelee.
Mungu mwingine aliye kama
Malaika wako kuanzia leo wakalete ujumbe, wakalete utukufu wako ndani ya maisha yangu kuanzia leo Yesu.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Hiyo kibali Baba wa mbinguni, tumeombea wengi vibali wakaondoka, na sisi kuanzia leo Baba wa mbinguni, tujaze na nguvu, tujaze na neema, tujaze na ushindi, tujaze na baraka kwa uwezo wa Mtakatifu.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe mwanzo tena mwisho, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Napofanya kazi hii Baba wa mbinguni, ninaitisha uwepo wako, naitisha nguvu zako kwa sababu Baba wa mbinguni akapokee neema, akapokee ushindi kuanzia leo
Oh, ni wewe ninakuita, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe.
maisha yake. Baba, kuanzia leo Yesu, hakuna Mungu kama wewe Baba wa mbinguni. Utainua tu mkono juu sasa. Baba uishie milele, hakuna Mungu kama wewe.
Tenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Utainua mkono juu. Baba wa mbinguni, Mungu uishie milele. Maandiko inasema wakaona nyota ya Yesu, na walipoiona Baba wa mbinguni, wafalme wakainuka juu ya hiyo kibali. Na mimi kuanzia leo, kila mfalme yeyote aliyeinuka juu ya hii kibali ya unabii, kuanzia leo Baba wa mbinguni, kamba zao zinakatika. Kila kizuizi Baba wa mbinguni, kila kizuizi ya hii kibali kutumika na yeye, kuanzia sasa Jehova, ondoa kila kizuizi, ondoa kila kizuizi, ondoa kila kizuizi, kila kizuizi juu ya hii kibali kuanzia sasa Baba wa mbinguni, tumeachilia hiyo kibali juu ya maisha yake kuanzia leo. Baba wa mbinguni, hiyo laini ya unabii kuanzia leo tumeweka muhuri kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa apokee hiyo kibali kwa jina la Yesu. Hiyo kibali na nguvu zake na malaika zake, kuanzia sasa hiyo kibali akaipokee kwa jina la Yesu. Nguvu ya hiyo kibali, nguvu ya hiyo kibali kuanzia leo, hiyo nguvu ya hiyo kibali Baba wa mbinguni, nguvu ya hiyo kibali kuanzia leo tunaachilia hiyo, tunaachilia hiyo leo, tunasili hiyo kibali kuanzia leo. Malaika wako Baba wa mbinguni wakatembee, wakaingie kuanzia leo. Hao Malaika ndio hao wameshuka, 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 wakashuke na nguvu na neema. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Kuanzia leo naachilia neema, naachilia neema, naachilia neema, naachilia neema. Baba wa mbinguni akaone Yesu, akaone Jehova macho ya rohoni kuanzia leo. Hiyo hiyo, pokea, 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 pokea hiyo, pokea hiyo, pokea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, Baba wa mbinguni, wachawi hawatamuona, waganga hawatamuona, maadui. Kuanzia leo, Baba wa mbinguni, nguvu zilizotembea na kina Paulo zikatembea na yeye, nguvu zilizotembea na kina Petero zikatembea na wao, hao malaika Jehova walioitwa wakaitika, wakashuka. Baba wa mbinguni, kuanzia leo Jehova, watakapoitisha neema, Baba ukaonekane, Yesu ukaonekane. Kuanzia leo Yesu, naachilia hiyo kibali juu ya maisha yake. Kuanzia leo hiyo kibali, hiyo kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali. Kuanzia leo pokea kibali, pokea hiyo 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 kibali. Kuanzia leo pokea hiyo kibali, pokea hiyo, pokea hiyo kibali, pokea hiyo kibali. Kuanzia leo malaika Jehova, Gabrieli, Mikaeli, kuanzia leo malaika wote wa kung'oa madawa, kuanzia leo Baba wa mbinguni, malaika Jehova wakatembea na yeye, malaika Yesu wakatembea na yeye, Abrahamu Jehova, Yusufu Baba wakatembea na yeye kwa jina la Yesu. Kuanzia leo wachawi Yesu hawatamuona, walioweka kizuizi wakaweka mipaka juu ya hiyo kibali, kuanzia leo nimefungua hiyo kibali. Kuanzia leo mipaka ya hiyo kibali ndio hiyo ikafunguke, mipaka ya hiyo kibali. Kuanzia leo pokea hiyo kibali, pokea hiyo in the name of Jesus. Power ndio hiyo, power ndio hiyo, power ndio hiyo, power ndio hiyo, power, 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 power ndio hiyo. Pokea power, pokea power, pokea power, power, power. Ikatatata, ipapapa, eh Jehovah, eh Redeemer, Ribabose, in the name of Jesus. Kuanzia leo lugha ya mbinguni wakaongee lugha hiyo sio simama. Kuanzia leo, oh my Father, kuanzia leo wakaende mbali. Kuanzia leo panua mipaka, panua mipaka zao. Kuanzia leo mipaka waliokanyanga mipaka zao, kuanzia leo mipaka zao tumekanyanga, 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 tumekanyanga mipaka zao kuanzia leo. Baba wa mbinguni, walisema watatumika na roho.
Oh, Jehovah.
Kuanzia leo Roho wa mbinguni, Baba wa mbinguni wakatumike nao kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hiyo roho ulituahidi tukatembee nayo, ulituahidi kuachilia roho. Kuanzia leo Roho wa Mungu akaingie, akaingie, Roho wa Mungu akaingie, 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 roho ndio hiyo, akaingie, akaingie ndani yake, akaingie, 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 akaingie. Pata roho, pata roho, pata roho, pata roho, pata roho, roho ndio hiyo, roho ndio hiyo, pata roho, pata roho, roho ndio hiyo. Oh, oh Jesus, oh.
Ingie ndani.
Oh, Jehovah.
Walisema watatumika na roho.
Yes.
Kuanzia leo Jehova, hiyo roho uliyoahidi wakatumike nayo kuanzia leo Jehova.
Yes. Yes. Wakatumike. Yes.
Hiyo roho Baba, nimeiachilia, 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 nimeachilia, naachilia hiyo, naachilia hiyo, naachilia hiyo, hiyo hiyo roho, hiyo hiyo, hiyo hiyo roho, hiyo hiyo roho, Eh, hiyo hiyo.
Yes. Wachilia. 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 Yes. Wachilia. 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 Yes. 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 Yes.
Mara ya kwanza, pokea hiyo roho, pokea roho, pokea roho, pokea, pokea roho, pokea roho, pokea roho, pokea, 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 pokea.
Yes. Pokea. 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 Yes. Pokea.
Hey, hey, hey. Jesus, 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 Jesus.
Thank you, Lord.
Kuanzia leo Jehova, ninamwekea ulinzi, ulinzi wa malaika.
Oh, Jehovah. Yes.
Kuanzia leo Baba wa mbinguni, ulinzi wa malaika wako wakamlinde Jehova.
Yes.
Kuanzia sasa Baba, malaika wako Jehova wakamzingire Yesu na kuondoa maadui na kuondoa visirani.
Akamlinde. Yes. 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 Yes.
Baba wa mbinguni, malaika wako Jehova wakaanza safari ya kuondoa maadui ndani ya anga yake Baba, kuanzia leo maadui wa ukoo, kuanzia sasa Jehova, malaika wako Yesu akaondoe Jehova, mara ya kwanza, mara ya pili, malaika wako wakaondoe adui, wakaondoe kila adui kwa safari yake, wakaondoe kila adui kwa huduma yake.
Yes. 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 Yes.
Kuanzia leo kila adui juu ya safari, kila adui juu ya huduma, kuanzia sasa Baba wa mbinguni, malaika wa upanga anaanza kukata kila adui Jehova, kila adui Yesu wanakatika adui Jehova juu ya safari, juu ya huduma ala Jehova, wakaondoa udhaifu juu ya safari yake, mitego walioweka
Yes. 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 Yes.
Yes.
ndani ya safari, mitego zote kuanzia leo, mitego zote kuanzia leo, kila mitego ya magonjwa kuanzia leo, Baba wa mbinguni, kila magonjwa, mitego zao za magonjwa zao kuanzia leo, hizo magonjwa nimeziona kuanzia sasa, kila mitego ya magonjwa kwa jina la Yesu, Baba wa mbinguni, ondoa magonjwa, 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 ondoa Yesu, ondoa Jehova, ondoa Redeemer, ondoa Masia, ondoa Rabi, ondoa Baba, ondoa Yesu, ondoa Yesu, ondoa Yesu.
Oh, Jehovah. Yes. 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 Ndoa. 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 Yes. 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 Ndoa. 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 Yes. Yes. Ndoa. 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 Yes. Ndoa. Ndoa.
Kuanzia leo kila magonjwa waliotuma ndani ya anga yake kuanzia sasa zinaondoka.
Yes. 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 Jehovah. Yes. Ndoa.
Kila magonjwa Baba wa mbinguni, magonjwa, magonjwa, magonjwa,
Yes. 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 Oh. Oh, Jehovah.
Yes.
magonjwa, magonjwa
Ndio.
Yes.
nimeziona magonjwa kuanzia leo Baba wa mbinguni, ee Yesu, oh Jehova, oh Redeemer, kuanzia leo tunamtenganisha na magonjwa zote ndani ya nyumba hii, ndani ya watoto, ndani ya nyumba hii.
Yes. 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 Jehovah. Yes. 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 Jehovah. Yes. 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 Jehovah. Yes.
Kuanzia leo magonjwa tunakataa.
Jehovah. Yes.
Tembea Yesu ndani ya nyumba hii, oh Jehova, oh Redeemer, kuanzia leo kila visirani, Baba wa mbinguni,
Tunakataa. Yes. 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 Jehovah. Yes. Yes.
ninaachilia fedha kwa mikono yake.
Oh.
Hawezi wakatumika bila fedha.
Yes.
Baba, kuanzia leo adui wa kukamata fedha juu ya maisha yao, huyu adui wa pesa, kuanzia leo Baba wa mbinguni, waliokamata pesa kwa maisha yao na kwa anga zao, kuanzia leo wanaachilia pesa.
Yes. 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 Oh, Jehovah. Yes. Wachilia.
Waachilieni pesa, achilieni pesa zake, waachilieni pesa zake, waachilie sasa.
Wachilia. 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 Wachilia, Jehovah.
Mara ya kwanza waachilie, mara ya pili waachilie, waachilie, waachilie.
Yes. Wachilia. Yes. Wachilia. Wachilia.
Ndio hiyo moto inachoma kila agano, moto ndio hiyo ya kuachilia.
Wachilia. Yes. Choma. Yes. Yes. Yes.
Achilia, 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 achilia,
Wachilia. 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 Yes.
Ndio.
achilia hiyo.
Yes.
Wachilieni pesa zake, wachilieni pesa zake kuanzia leo.
Yes. Wachilia. Yes.
Huyo mtu amuona, tunamuondoa ndani ya anga yenu kuanzia leo.
Yes. Yes.
Tunamwekea kava ya malaika, kava ya malaika kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Tunamwekea kava ya malaika Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kuanzia leo, kava ya malaika, kava ya malaika, kava ya malaika, kava ya malaika, kava ya malaika. Mara ya kwanza, malaika wa kwanza akashuke, malaika wa kwanza akashuke, akashuke na nguvu na neema. Malaika wa kwanza, mara ya kwanza, malaika wa kwanza kuanzia leo akashuke ndani mwake kwa jina la Yesu. Huyo malaika wa kwanza, pokea malaika wa kwanza, pokea malaika wa kwanza, pokea malaika wa kwanza na nguvu zake na neema zake.
Pokea. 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 Yes. Yes.
Malaika ndio huyo ameshuka, malaika ameshuka, malaika ameshuka akakusaidie.
Yes. Malaika. Yes.
Malaika ameshuka akakusaidie, akakusaidie.
Yes.
Ewe malaika ndio huyo ameshuka akakusaidie, ameshuka, ameshuka. Angel, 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 malaika, angel, hey, angel, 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 in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Ashuke akamsaidie, akampiganie vita, akamuonekanie ndani ya safari.
Ashuke Jehova. Yes. Oh, Jehova. Yes.
Kuanzia leo kila visirani, hao malaika Jehova wakaondoe visirani, waondoe visirani, waondoe visirani, waondoe visirani, waondoe visirani.
Oh, Jehova. Yes. Yes.
Kuanzia leo kila visirani, kila kisirani
Yes.
Yes.
juu ya maisha yake, angalie mbele.
Yes.
Kuanzia leo malaika nambari 2, Baba wa mbinguni, ninaalika namba 2, malaika namba 2 akashuke.
Shuke.
Namba 2, nambari ya pili, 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 nambari ya pili.
Shuka. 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 Shuka.
Kuanzia leo wakatembea na yeye.
Tembea.
Nambari ya pili, kuanzia leo wakamsaidie.
Yes.
Nambari ya pili, kuanzia leo wakamtumikie.
Saidie. Yes. Yes. Yes.
Nambari ya pili, kuanzia leo ndio hiyo, akashuke na nguvu na neema. Malaika ndio huyo. Nambari ya pili, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya kwanza, mara ya pili, ndio huyo, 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 ndio huyo. Pokea huyo, pokea huyo, pokea huyo, pokea huyo, pokea huyo, pokea huyo malaika, pokea huyo malaika, pokea huyo malaika, pokea huyo malaika kwa jina la Yesu. Ndio huyo, pokea huyo, akakusaidie, akakusaidie, akakutetee, akakuongoze,
In Jesus. Yes.
Yes.
akakuhifadhi, akakuonekanie.
Yes. Yes.
Chochote utakachofanya kuanzia leo,
Yes.
Baba wa mbinguni, weka ulinzi ndani ya vinywa zao.
Yes.
Kuanzia leo tunawapatia unabii ya maneno, maneno yote watakayotamka, naomba Yesu ikatendeke na wakaione kwa macho, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yes. Ndiyo. Ndiyo Baba.
Kuanzia leo pokea nguvu, pokea nguvu ya maneno.
Yes. Pokea.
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 Ndio hiyo maneno yote kuanzia leo
Yes.
Yes.
itakuwa ya baraka, isiyo ya kulaani.
Yes. Yes.
Kuanzia leo Yesu, watakao muonea na wewe Yesu ukawaonee,
Oh, Jehovah. Yes.
Yes.
watakao wakanyangia Baba na wewe ukawakanyangie, watakaoonea nyumba hii kuanzia leo Baba wa mbinguni, na wewe ukawaonee.
Yes. Wakanyangie. Yes. Yes.
Waliosema wataenda mbali kuanzia leo Baba wa mbinguni utawainua katika anga ingine kwa
Yes.
Yes.
uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna Mungu kama wewe.
Yes.
Wasaidie, wape ujasiri kuanzia leo. Tunamwombea ujasiri Ujasiri, ujasiri, ujasiri.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Kuanzia leo pokea roho ya ujasiri.
Ndio.
Tumeondoa roho ya woga kuanzia roho hiyo, roho ya woga kuanzia leo inakatika, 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 inakatika.
Katika.
Hiyo roho kuanzia leo iende, iende. Roho ya woga kuanzia leo inaondoka, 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 inaondoka. Roho ya Daudi ikaingia ndani mwako, roho ya ujasiri, roho ya nguvu, roho ya neema kuanzia leo ikaingie, ingie kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini.
Amen.
Baba, ukawasaidie, wapatie nguvu, wapatie neema, wapatie ushindi kuanzia leo.
Yes. Yes. Ndio Baba. Yes, Daddy. Ndio.
Baba wa mbinguni, kila agano zote zikatimie juu ya maisha yao kuanzia leo.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Yesu, ukawainue tena, ukawapeleke mbali.
Yes. Ndio. Ndio.
Fungua kila njia, fungua kila milango, fungua kila dirisha juu ya maisha yao.
Yes. Yes. Yes.
Utatenda, utainuliwa, utaabudiwa, utapewa sifa kila mara, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Asante.
Yote
Alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani,
yote Baba, Jehova Yesu,
Alimaliza yote msalabani,
tu mkono juu.
yote alimaliza yote msalabani,
Yote yote, Jehova Shammah, Jehova Nisi, oye mama kwa
msalabani, yote alimaliza yote msalabani, Baba.
amen. Kuanzia sasa zinamalizika, zinamalizika. Kila miungu kuanzia sasa inamalizika, miungu zao kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, inamalizika, inamalizika. Miungu zao, miungu zao, miungu zao juu ya maisha yao kuanzia leo, kila miungu, Baba wa mbinguni, magonjwa ya kimapepo juu ya maisha yao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuanzia leo, Baba wa mbinguni, tembea wakakuone. Tembea Yesu, tembea juu ya maisha yao kuanzia leo. Baba wa mbinguni, tunatangaza uhuru, wakawekwe huru. Tunaondoa kila madhabahu zote, kila agano zote kuanzia leo. Baba wa mbinguni, tembea Jehova, tembea Redeemer, tembea Masia. Baba wa mbinguni, kila ngome zote za kuzimu Jehova juu ya maisha yao kuanzia sasa, kila ngome zote kuanzia sasa inaondoka, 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 ndio hiyo inaondoka, inaondoka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa tunaomba uponyaji, malaika wa uponyaji akamtembelee. Tunaalika malaika wa uponyaji ndani ya maisha yake kwa uwezo wa Mtakatifu. Huyo malaika tunamwalika kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, uponyaji, uponyaji, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Alimaliza yote
Yote Baba, Jehova Shammah, Redeemer,
alimaliza msalabani
yote Yesu, Jehova Shammah, Redeemer. Baba wa mbinguni, hakuna Mungu kama wewe, Mungu mwenye uwezo mkubwa, Mungu mwenye neema. Jitukuze ndani ya maisha yake, jitukuze ndani ya huduma huu. Wametamani Baba wa mbinguni wakakuone Yesu, wakakuwe watumishi wako. Na mimi kuanzia leo, Baba wa mbinguni, na kushukuru kwa sababu ya kazi ambayo unaandaa kwa maisha yao. Kuanzia leo Jehova, tunanena anga kubwa juu ya maisha yao. Kuanzia leo Baba wa mbinguni, anza kutembea Yesu, anza kutembea Redeemer, anza kutembea Jehova. Kuanzia leo Jehova, kila kizuizi kuanzia leo Baba wa mbinguni tunaondoa kila kizuizi, inaondoka kila kizuizi, kila kizuizi Ndani ya nyumba hii kuanzia leo, kila kizuizi Baba wa mbinguni inaondoka, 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 inaondoka. Baba wa mbinguni, tembea Jehova, tembea Redeemer, tembea Yesu, tembea Baba, tembea ndani ya maisha yao, wakakuone Yesu, wakakuone Redeemer, wakakuone Jehova. Kuanzia leo Baba wa mbinguni, ndani ya maisha yao ukaonekane, ndani ya maisha yao wakakuone Yesu, wakakuone Redeemer, wakakuone Jehova. Kuanzia leo kila kizuizi inaondoka, inaondoka, inaondoka. Hiyo kizuizi ndio hiyo inaondoka, iondoke, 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 ili wasije wakatumika. Kuanzia leo Baba, hiyo kamba Yesu inakatika, hiyo kamba Jehova waliofunga kwa anga yao kuanzia leo, hiyo kamba hiyo hiyo inakatika kwa maisha yao kuanzia leo. Baba wa mbinguni, tembea Yesu, tembea Redeemer, tembea Jehova, tembea Baba, tembea Baba, tembea Baba, tembea Yesu, tembea Yesu, tembea Yesu. Tembea, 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 tembea. Kuanzia leo, tembea Yesu, tembea Baba, tembea Jehova. Kuanzia leo, oh Yesu, ninaondoa hiyo kizuizi kuanzia leo, kila madhabahu ya kuzimu, kila madhabahu ya maadui kwa maisha yao kuanzia leo, inamalizika, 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 malizika, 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 malizika. Sawa, ndio hiyo, sawa, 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 sawa,
Sawa, katika jina la Yesu.
Wanahitaji nguvu ya kutumika, wanahitaji nguvu ya kukanyanga wachawi, ya kukanyanga devils. Kuanzia leo, Baba wa mbinguni, hiyo nguvu waliotembea nayo watumishi wako, kuanzia leo, hiyo nguvu wakatembea naye, wakatembea naye, watembee naye, watembee naye, watembee naye, watembee naye, watembee naye.
In Jesus.
Kuanzia leo wafunguliwe, wafunguliwe Yesu, wafunguliwe Jehova, wafunguliwe Baba, wafunguliwe, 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 wafunguliwe.
Yes.
Kuanzia leo kila minyororo, kila madhabahu juu ya maisha yao, kuanzia leo minyororo zote zinakatika, kila minyororo zinakatika, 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 minyororo zote juu ya maisha yao kuanzia leo, Baba wa mbinguni, oh Yesu, oh Jehova, oh Baba, oh Baba, oh Yesu, ndio hiyo minyororo inakatika, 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 inakatika kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Wakaenda mbali, wakainuliwe tena kuanzia leo Jehova, wanapoondoka mahali hapa Baba, wakakuone Yesu, wakakuone Jehova, wakakuone ushindi kotembee na wao, kibali katembee na wao, nguvu zako zikatembee na wao, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utatenda, utainuliwa, utabudiwa.
Yes.
Kuanzia leo Baba wa mbinguni, huduma hii mikononi mwako ninaiombea Jehova. Inua huduma hii, inua huduma hii, inua huduma hii, inua huduma hii, inua huduma hii ulioweka ndani mwako kuanzia leo Baba wa mbinguni, inua Yesu, inua Jehova, inua Baba, inua Baba, inua Baba, inua Baba, inua Baba, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua hiyo, inua hiyo, ndio hiyo, inainuliwa, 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 ndio hiyo, iende mbali kwa jina la Yesu Kristo. Utatenda, umeinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini.
Wale wanaopigana nami, pigana nao wale
Na 4 kuanzia 3.
Hesabu 14 kuanzia 3. Nataka kuzungumzia habari ya kukaa katika imani. Kukaa katika imani na nini ambacho inaweza ikafanya imani ikaondoke kwa mtu. Maandiko inasema kuna vitu kadhaa ambazo zinaweza zikaondoa imani ya Mungu kwa maisha ya mtu. Biblia inasema kwamba Mungu akatembea na wana wa Israeli, ikafika mahali watu wakaanza kunungunika. Wakati mtu anaponungunika ni kumaanisha amekosa imani na huyo Mungu. Mtu anaponungunika ni kumaanisha kwamba amefika mwisho, amekosa tumaini na huyu Mungu. Utajuaje imani yako imeanza kupungua? Utajuaje ile wito ambao Mungu aliweka ndani mwako imeanza kupungua? Utaelewa namna gani ya kwamba jinsi ambavyo nilianza na Mungu kwa safari yangu ya huduma, huduma yangu inapanuka ama inaendelea ikiisha? Huduma inawekwa ndani ya mtu. Huduma iwekwi kwa mjengo kama hii. Huduma iwekwi kwa kiti kama hizi tumenunua. Huduma iwekwi kwa mavazi. Huduma inawekwa ndani ya mtu. Itakuwa jambo la kusikitisha kama tutajenga manyumba makubwa ya kumwabudu Mungu, lakini ndani ya hizo majumba zetu hakuna hata malaika anaweza akashuka. Ndani ya hizo majumba zetu hakuna Roho wa Mungu anaweza akatembea. Ndani ya hizo majumba zetu hatuwezi hata tukasikia ujumbe wa Mungu. Yale ambayo imejaa ndani mioyoni mwetu ni roho ya kunungunika. Watu wakanungunika. Wana wa Israeli wakafika mahali wakajiuliza, sasa huyo Mungu mwenye alitutoa hivyo vyote ametutoa huko, afadhali tungeachwa huko tukufie huko. Watu wakanungunika. Wakati unajikuta unanungunika ndani ya moyo wako, ni kumaanisha kwamba Roho wa Mungu ashaondoka ndani mwako. Ni kumaanisha kwamba ile kibali umebeba imeanza kupungua. Bwana sifiwe. Tusomewe Hesabu 14. Hesabu 14 kuanzia 3.
3 inasema, Mbona Bwana anatulete mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga?
Bwana sifiwe.
Amen.
Hao sasa ni wana wa Israeli.
Yes.
Wanajiuliza, mbona sasa tumetoka hiyo umbali, tumekuja kuangamia hapa? Bwana sifiwe. Kwa nini Mungu akakubali tuondoke kule tukuje kuangamia hapa? Ni kumaanisha kwamba wana wa Israeli wakafika mahali sasa wanaanza kunungunika. Bwana sifiwe.
Amen.
Lazima watu watanungunika.
Yes.
Watauliza, kwa nini ukaona huyu tu muinue, ukaona tu huyu tu muombee, ukaona huyu tu mbariki?
Yes. Yes.
Watu lazima wanungunike. Kwa hivyo kunungunika haijaanza leo. Bwana sifiwe.
Amen.
Wakati umeanza kunungunika, jua kwamba Mungu alishachoka na wewe.
Yes.
Imani yako kwa Mungu imeanza kuondoka, imeanza kukatika.
Amen.
Sasa mkaribisha Yesu tena.
Yes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Wengi tumenungunika. Yaani uliona tu olewe na huyu, uliona tu kuwe rafiki ya huyu, uliona tu uende hiyo kanisa, uliona tu ndio kazi unaweza ukafanya.
Yes. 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 Hey.
Bwana sifiwe.
Amen.
Uliona tu roho ya kunungunika.
Yeah.
Bwana sifiwe.
Amen.
Watu wakanungunika, watu wakalalamika,
Ndio.
wakauliza Mungu, yaani ukatutoa huko kwote tukuje kukufia hapa jangwani?
Afadhali ungetuacha kule Misri, kulikuwa na makaburi, tungekufa tungezikwa.
Yes. Ndio.
Hata kama tulikuwa watumwa, lakini at least tulipata cha kukula.
Ndio.
Imani ya mtu inapoondoka kwa Mungu, malalamishi ndiyo huwa mengi. Imani ya mtu inapoondoka kwa Mungu, manunguniko ndio huwa mengi.
Yes.
Imani ya mtu inapoondoka kwa Mungu, anaanza kuona kana kwamba Mungu hayupo tena, Mungu hawezi akafanya tena, Mungu hawezi akakomboa tena, Mungu hawezi akadumisha tena, Mungu hawezi akarejesha tena.
Mm. Ndio.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu walipoendelea kunungunika, na kuna wale Mungu aliinua.
Yes.
Yule mtu ambaye unungunika mara mingi afikii hatima ya safari yake. Wana wa Israeli waliponungunika, maandiko inasema kwamba hawakufika ule mji Mungu aliwaahidi.
Yes.
Utafikaje kwa ile huduma Mungu amekuahidi ukianza kunungunika leo?
Yes.
Utahubiria wangapi wapone ukianza kunungunika leo? Bwana sifiwe.
Amen.
Ile kidogo Mungu amekuaminia nayo haujaifanyia kazi, lakini unaanza kunungunika.
Yes. Ndio.
Bwana sifiwe.
Amen.
Watu wengine ambao walinungunika, Luka 7:36, Luka 7:36 to 39. Kunungunika inaweza ikaondoa baraka za mtu, inaweza ikafanya maisha ya mtu ibaki mahali pamoja. Manunguniko akiwa na faida ambayo inaleta kwa maisha ya mtu. Angalia ile ndoa mara nyingi inakuwa na manunguniko, hakuna maendeleo wako nayo. Luka 7:36 inasemaje mpaka 39?
Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika hale chakulani kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Mfarisayo, akaketi chakulani. Naye tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Mfarisayo, alilete chupa ya marimari yenye mahamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kudodosha miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akimbusubusu miguu yake na kuipaka yale mahamu. Basi yule Mfarisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyo kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amguzaye.
Bwana sifiwe.
Na Amen.
Watu bado waliendelea kunungunika.
Yes.
Maandiko nasema Mfarisayo mmoja akamwalika Yesu ndani ya nyumba yake, akamwalika kwa chakula, akapika chakula, akalika Yesu sasa.
Mm.
Na cha kushangaza ni kwamba hakujua kwamba ndani ya huyo nyumba pangepatikana mwanamke mmoja ambaye aliona Yesu kwa umbali, akasema mimi nitaenda kwa huyu Yesu na marhamu yangu.
Yes.
Lakini maandiko yanasema kwamba hao watu wakaanza kunungunika, wakaanza kujiuliza maswali, huyu jamaa kama ni nabii, kwa nini hajaweza kuona huyu mwanamke? Watu walinungunika, lakini tazama, walipoendelea kunungunika, yule mwanamke hakukufa moyo, aliendelea na ile kazi ambayo ilimuleta mahali pale, kwa sababu alijua siri ya baraka yake haitatokana na manunguniko ya watu. Kuna watu wananungunika, kwa nini umeajiriwa kazi? Wengine wananungunika, kwa nini huyu amepata kibali? Wengine wananungunika, kwa nini huyu ameinuliwa? Lakini kunungunika kwako hakuna faida italeta, kwa sababu kile Mungu ameweka ndani Ya mtu. Manunguniko yako haiwezi ikatoa kile Mungu ameweka ndani ya mtu. Manunguniko yako haiwezi ikaizima katika jina la Yesu. Manunguniko za watu isifanye ukose kumwona Mungu. Manunguniko ya watu isifanye ukose kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Hao watu wakauliza, huyu mwanamke ambaye amekuja na marhamu hii, kwani Yesu hawezi akamuona? Lakini cha kushangaza ni kwamba kwa manunguniko zao, huyu mwanamke bado aliendelea na kazi ambayo alikuja kufanya. Bwana asifiwe. Tunaangalia watu ambao watu watanungunika, lakini maisha yako itaendelea kupaa. Watu watalalamika, lakini utaenda anga ingine. Watu watalalamika, lakini biashara itaendelea. Watu watanungunika, lakini shamba zitaendelea kuzaa. Bwana asifiwe. Wachana na wanaonungunika, wasikukondeshe, wasifike ukose kufika hatima yako na Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu wataenda viwango kila siku baada ya siku. Kuna watu wataenda anga mpya siku baada ya siku. Kuna maisha watu haitabaki vile tena. Bwana asifiwe. Kwa kunungunika kwa watu hakujafanya nikose kuendelea na safari ya Mungu. Kwa hivyo nimekuja kugundua watu wanapolalamika, kumbe ndio Mungu anaendelea kukupandisha. Wanapolalamika ndio Mungu anapanua mipaka. Wanapolalamika ndio Mungu anaachilia kibali zaidi. Wanapolalamika uwepo unakuwa mwingi. Wanapolalamika milango zinafunguka. Bwana asifiwe. Kunungunika kwa watu hakuwezi kufanya Mungu akose kuinua watu. Kunungunika kwa watu, kuna wale ambao walifika mji wa Kanani, ile mji ambao Mungu aliwaahidi, lakini tazama wale walinungunika, walikufa jangwani. Wakamuuliza Musa, yaani umeona tukuje tukufie huko mahali ambapo hakuna maji, mahali ambapo hakuna mikate, mahali ambapo hakuna chakula. Musa akawaangalia, na Musa na hasira yake akaangusha amri 10. Maandiko inasema ya kwamba ukitaka kuwa mtendaji kazi wa Mungu, kuanzia leo toa roho ya hasira. Kazi ya Mungu huwezi fanya kwa hasira. Kazi ya Mungu huwezi fanya kwa hasira, jameni. Bwana asifiwe. Mungu anaweza akataka akupe kibali uone anga kubwa ambayo haijawahi onekana kwenu. Venye watu walikuona jana, leo wakuone mtu tofauti. Tumeishi maisha ambayo tumekaa kwa utumwa wa miaka mingi, tumekaa chini ya watu miaka mingi, tumeonewa kwa miaka mingi, lakini kuanzia leo walionungunika nikitoka, bado wataona niking'aa. Walionungunika nikifilisika, bado wataona nikienda anga ingine. Walionungunika nikiwa chini, bado wataniona nikiinuliwa. Walionungunika kama nimedharauliwa, wataniona Mungu akiniinua. Walionungunika wakiona watoto wangu wakilala njaa, bado Mungu ataniinua. Walionungunika watoto wangu wakifukuzwa juu ya karo, ninaamini Mungu bado atatenda, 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 atatenda. Kuanzia leo manunguniko zao zikae baraka kwa moto, manunguniko zao zikae kibali kwa moto, manunguniko zao zikae anga mpya kwa mtu. Bwana asifiwe. Hao watu wakalalamika sana, wakamuuliza huyu jamaa, kwani wewe sio nabii? Wewe kwa nini tu ndio uko na uwezo wa kusamea watu? Hii marhamu ingeuzwa ingesaidia maskini. Bwana asifiwe. Lakini huyo mwanamke hakukata tamaa, hakukata tamaa, akakuja na mafuta yake kwa miguu ya Yesu, akampaka mafuta.
Leo nataka kufanya kitu ambayo itafanya Baba akiwa juu mbinguni anionee huruma. Nitafanya kitu ambayo Baba akiwa juu mbinguni atanibariki. Anataka nione Yesu ndani ya maisha yangu, nataka nimwone Yesu ndani ya huduma yangu. Nitafanya kitu ambacho kitamguza Yesu akiwa kwa kiti chake cha enzi. Bwana sifiwe. Mwito, Mungu anapoachilia mwito inakuja kwa maisha ya mtu. Mungu anaitanga mtu akiwa mmoja. Bwana sifiwe. Bidii yako ndio itafanya uende kiwango kingine. Bidii ya mtu, bidii ya mtu. The more utabisha kwa Mungu, the more milango zitafunguka. Kuna wengine tulibisha mara ya kwanza, milango zikakataa kufunguka, tukachoka na huyo Mungu, tukaamua sasa huyo Mungu anachelewa. Lakini leo nataka nikuhakikishie ya kwamba kuna Baba wa mbinguni ambao ukienda na imani, hata watu wakinungunika, lakini endelea kuja kwa Mungu na imani, endelea kubisha hizo milango, endelea kubisha hiyo milango, uone Baba bado atafungua. Usibishe leo ukachoka, ukaona Mungu hayupo. Bwana asifiwe. Biblia inasema ombeni kila mara, ombeni kila wakati, ombeni kila saa. Taka kuwa na uhusiano na huyu Mungu, taka kuelewa Mungu zaidi, taka Mungu akutumie zaidi kwa mioyo ya watu, kwa mashida za watu na kwa njia za watu. Ile jambo moja tu ambayo naomba Mungu asije akanichukua kama sijafika mahali aliniahidi, nisije nikaondoka kama sijaona viwete wakipona, kama sijaona viziwi wakisikia, kama sijaona vipofu wakipona, kwa sababu ninaamini ile imani ambayo tuko nayo kwa Mungu, hakuna mahali tutaenda na kansa zibaki hapo. Hakuna mahali tutaenda na watu wakufe juu ya kansa. Hatutende tuambie kansa kuanzia leo na ukasikie ukaondoke kwa mtu. Mungu ni Mungu wa matendo, na ni Mungu ambaye hujitukuza, na ni Mungu ambaye hutaka kubariki watu. Sisi ndio mara nyingi tunachoka kumtafuta Mungu, mara nyingi tunaregea kumtafuta Mungu. Unaangalia situation ya maisha yako, unaona kana kwamba sasa hata nimechoka na huyu Mungu. Unaangalia boma yenyu, unaona hapa hakuna Mungu. Nani ambaye atatusaidia kama sisi wote tutakataa kumtafuta Mungu? Nani ambaye atasimama kwa pengo kwa sababu ya boma kama hii? Nani ambaye atasimama kwa pengo ili kulilia watu wengine? Nani ambaye atasema mimi nitajitolea na dhabihu zangu nikuje sasa tumtafute Mungu? Kuna masaa manunguniko ya watu isifanye ukakosa tumaini kwa Mungu. Kilio na manunguniko ya watu isifanye uhusiano wako na Mungu ukakatike. Uhusiano wangu na mwanadamu unaweza ukaisha. Uhusiano wangu na wazazi inaweza ikaisha. Uhusiano wangu na ukoo inaweza ikaisha. Lakini uhusiano wako na Mungu usije ukaisha kwa sababu ya mwanadamu. Anza kumtafuta Mungu. Anza kuwa na wakati wako na Mungu. Wacha kusikia watu wananungunika nini kukuhusu. Wacha kusikia malalamiko ya watu. Watu wametuchosha na fitina na makelele zao. Sasa ni wakati sasa tumtegee Mungu sikio, naye tuone Mungu ako na yapi kwa maisha yetu. Anataka kunipeleka wapi? Anataka kuninua mpaka kiwango gani? Majirani wametupiga mateke, wameturarua mavazi, wamesema kila kitu, lakini sasa ni wakati naye tutake kujua hiyo imetosha. Bwana sifiwe. Mathayo 26. Mathayo 26 kuanzia 6.
Mathayo 26 kuanzia 6. Biblia inasema,
Naye Yesu alipokuwepo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya dhamana kubwa alimkaribia akamiminia kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni kwa nini upoteze huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini.
Bwana sifiwe.
Amen.
Hiyo ni Yesu bado akiwa na wanafunzi.
Yes.
Biblia inasema kwamba mwanamke akakuja na kibweta cha mafuta kwa Yesu.
Yes.
Na cha kushangaza, licha ya wanafunzi ambao walikuwa na Yesu, baada ya kuona miujiza na ufufuo ambao Yesu alifanya, bado walikuwa na nguvu ya kulalamika, ya kuanza kupiga wengine vita, ati kwa sababu gani hii marhamu ya bei kali hivi umekuja nayo hapa kwa Mungu? Bwana sifiwe. Watu wanaweza kuwa kizuizi cha baraka yako na Mungu. Unaweza kuwa unaelewa Mungu vizuri, umejinyima na sadaka zako na fedha zako kuja kumtafuta Mungu, lakini kwa sababu ya manunguniko ya watu, anza kutafuta baraka zako binafsi. Anza kuuliza Mungu, niambie nafasi yangu ya kukuabudu, niambie nafasi yangu katika ufalme wako, na mimi Baba nataka nikutumikie, nione mahali utanifikisha, nione kiwango ambacho utaniinua. Tunaishi katika kizazi ambao hakuna watu ambao wanataka tufaulu. Nikijaribu kupiga hatua, maadui wanainuka. Watoto wakijaribu kwenda shule, maadui wanainuka. Nikiamka asubuhi niende kazi nirudi, kila mtu ananungunika. Biashara ikifanya vizuri, maadui nao ndio hao. Nani ambaye atatusaidia kama sio Baba wa mbinguni? Nani ambaye atatushika mkono kama sio Baba wa mbinguni? Tunaishi katika kijiji ambacho hakuna mtu ambaye anatutambua. Yule mtu ambaye atatutambua ni Baba wa mbinguni peke yake. Bwana sifiwe. Manunguniko imefanya ndoa mingi zimevunjika. Manunguniko imefanya watu wengi wamepoteza kazi. Manunguniko imefanya biashara mingi leo zimelala. Imefanya leo maisha watu wengi leo imekwama. Manunguniko imefanya wengi leo wamelala. Jameni, manunguniko. Laiti ungejua uhusiano wako na Mungu, ungejua Mungu sio kama mwanadamu, ungejua Mungu hakuna hata mfalme ambaye anaweza akafananishwa na yeye. Mungu ni zaidi ya kila kitu. Ati leo akisema atazima maisha mtu, anaizima kwa dakika moja. Kai, kuwa na wakati wako na Mungu. Mara nyingi tumefanya kazi zetu mpaka tukakosa wakati na Mungu. Baba wa mbinguni atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hauwezi kuwa mtu wa huduma kama wakati hauna wakati wako na Mungu. Hauna wakati wa kufikia mioyo za watu. Hauna wakati wa kusemezana na watu. Mungu ameweka wito ndani ya mtu. Hiyo wito hajaweka ukae nayo. Ameweka upelekee mtu ujumbe. Uambie mtu ya kwamba Yesu anakupenda. Uambie mtu ya kwamba shida yako inaweza ikaisha. Uambie mtu ya kwamba unaweza ukapona. Mwito ndani ya mtu. Mwito ndani ya mtu. Nani ambaye atasaidia boma zetu jameni? Wazazi umri imeenda. Wazazi miaka zao imeenda. Nani ambaye atasimama kwa pengo? Ambie Baba, kumbuka babangu mzazi, kumbuka familia yetu, kumbuka kazi yetu Jehova. Nani ambaye atakuwa na hiyo nguvu? Kwa sababu nikiangalia wazazi wangu naona miaka zao zimeyoyoma na miaka zao zinaendelea kuisha.
Hawana ile nguvu ya ujana. Lakini sasa tusipochukua nafasi ya kumlilia Mungu, tuambie Baba tukumbuke, hakuna mtu ambaye atatusaidia. Kila mtu anataka tuangamie. Kila mtu anataka nifeli kwa maisha. Kila mtu anataka kuona watoto wangu wasing'ae. Wengine wakisikia leo nimeinuliwa, sasa hiyo ndio itakuwa ni matusi. Kila mtu atajua. Lakini cha kushangaza ni kwamba kwa manunguniko zao haitaondoa uwepo wa Mungu kwangu. Kwa manunguniko zao ile neema Mungu ataweka ndani ya mtu haitaondoka kwa manunguniko zao. Cha kushangaza ni hiyo, ile kibali Mungu ataachilia itadumu na wewe, itadumu kwa maisha yako, itadumu kwa njia zako. Bwana sifiwe. Afadhali tushikilie huyu Mungu, afadhali uwe pamoja na huyu Mungu. Taka kujua siri ya madhabahu ni nini? Kwa nini hao watu wananenepa? Kwa nini hao watu wanainuliwa? Kwa nini hao watu wanawika kiroho? Kwa nini hao watu ikikuja kuombezi wako sawa? Au ni nini? Kwani uhusiano wao na Mungu uko namna gani? Bwana sifiwe. Laiti hao wanafunzi wangejua siri ya kumwendea Yesu, wangejua siri ya kumgusa moyo wa Yesu, wangejua hiyo siri, wangejua hiyo siri. Lakini kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya kiburi, ndio hata wakanunuliwa akina Judasi kwenda kumsaliti Yesu. Bwana sifiwe. Kuna watu najua miaka zinakuja watatusaliti, lakini bado tutaendelea kuhubiri Injili. Bado tutaendelea kuhubiri Injili jameni. Bado tutaendelea kukomboa wengi. Bado tutaendelea safari juu ya kazi ya Mungu. Kuna safari Mungu anaandaa, kuna watu wanaandaliwa kwa sababu ya maisha ya mtu mahali. Nani ambaye atatumwa sisi wenyewe tukichoka? Nani ambaye ataenda aseme, oh Baba wa mbinguni, sasa ni masaa ya kusikia kilio chetu. Ni masaa sasa utatujibu maombi. Ni masaa sasa huyu mgonjwa na apone. Ni masaa sasa na huyu kilema kuanzia leo amke ajipeleke. Ni masaa sasa uachilie baraka. Nani ambaye ataombea taifa kama sisi wenyewe tutalala kwa maombi? Nani ambaye atasimama kwa pengo kwa kijiji kama hii? Ambie Baba, kuanzia leo hii kijiji wengi wameangamia. Hii kijiji walevi wamejaa. Hii kijiji wanyang'anyi wamejaa. Hii kijiji mikora imejaa. Nani ambaye atasimama kwa pengo? Ambie Baba, kumbuka hii kijiji. Watu wengi tulitekwa nyara na maneno ya kinywa chetu. Maneno ya vinywa zetu zilituteka nyara. Mungu atusaidie. Baba wa mbinguni akatusaidie. Tumeanza safari sasa. Tumeanza huduma mpya sasa. Tumeanza njia mpya. Ni safari ambayo najua wengi watachoka kwa barabara, na ni watu wenye nguvu na ujasiri na ambao wameitwa na Mungu ndio watatoboa hii safari. Itakuwa ni safari ambayo sasa hakuna kubembeleza. Bwana sifiwe. Ni safari sasa ya kwenda kazi ya Mungu. Ni safari ambayo sasa wale tu ambao wameitwa na Mungu, wale ambao wanajua siri ya kumwendea Mungu ndio watatoboa hii safari. Kuna watu wengi sana wanaambia Mungu, laiti Mungu ungenipea nafasi nikufanyie kazi ama nikutumikie, huenda ningekuwa mbali sana, huenda ningefanya hii kazi kana kwamba sitakuwepo kesho. Mungu ungeniita kitambo.
Ungeniita kitambo, ningejua hii mwito kitambo, huenda leo ningekomboa mioyo ya watu wengi sana. Wengine wakananungunika, wakauliza Mungu, kwa nini Mungu nikazaliwa? Kwa nini Baba wa mbinguni nikakubalika kupatikana kwa wakati kama huu? Manunguniko zetu kuanzia leo, mtu wa huduma na mtu ambaye anataka kufanya kazi ya Mungu, anza kutoa roho ya manunguniko. Kuwe kugumu, kuwe kwepesi, usiwe mtu wa kunungunika. Anza kuwa na roho iliyo safi, kana kwamba unaweza ukakunywa maji na ulale nayo na hakuna mtu ataelewa. Unaweza ukaweka siri yako na Mungu. Unaweza ukaweka uhusiano wako na Mungu. Kila mtu anaitwangwa kivyake. Kila mtu alimkujia Yesu kivyake. Kivyake, uliitwa kivyako. Unamtafuta Mungu kivyako. Mimi sijui utamtafuta namna gani, lakini Mungu utamuona kwa kumtafuta. Mungu utamuona kwa kupersist, kwa kung'ang'ana kubisha hizo milango, kwa kung'ang'ana kwa maombi. Ile kitu ambayo inaweza katusaidia leo ni maombi. Maisha leo ni maombi. Ndio itatufanya tufaulu. Tutafanya maisha yetu tufaulu. Tutafanya huduma ifaulu. Kama sio maombi, hatungekuwa umbali ambao tumefika. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu na kwa sababu ya ukuu wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale ambao Mungu anawaita, itikieni mfanye kazi ya Mungu bila kuangalia manunguniko ya watu. Wale ambao watanungunika ni watu wa karibu na nyinyi, ni watu ambao wamewazunguka ndio watakaonungunika, lakini msisikilize manunguniko zao. Ziba masikio yako, taka kusikia yale yanatoka kwa Mungu. Kuanzia leo ambia Mungu, weka ulinzi wako kwa masikio yako, weka ulinzi wako kwa kinywa changu pia. Kuanzia leo yale ambayo yatatoka kwa kinywa changu yasiwe maneno ya kunungunika, yasiwe maneno ya kulalamika, yawe ni maneno ambayo yataleta msaada kwa maisha ya mtu, yawe ni maneno ambayo yatafanya huduma iende kiwango kingine, yawe ni maneno ambayo yatafanya huduma kuinuka, yawe ni maneno ambayo yatajenga mwili wa Kristo. Ikiwa malalamishi yako na manunguniko yako haitajenga mwili ya Kristo, kaa na manunguniko yako. Bwana asifiwe. Tunataka tujenge mwili ambao hata siku ambao tutaondoka, wale ambao watakuja watasema hakika kulikuwa na watumishi wa Mungu ndani ya mji huu. Kulikuwa na sauti ambayo ingelilia watu na Mungu angesikia, Mungu angejibu maombi ya watu. Watu ambao watawika kiroho, watu ambao hawataona huyu ni simba anakuja, waseme hii hapana, tutaenda hii. Lakini watu ambao watastahimili kwa kila hali na kwa kila janga kwa sababu ya kazi ya Mungu. Mungu anatamani kuinua watu, lakini mara nyingi anapata hatuko kwa nafasi zetu za kuinuliwa, hatuko kwa wakati wetu wa kuinuliwa. Kuhani apeani kibali. Kuhani kazi yake ni venye tumeappoint zile vibali ambazo tumeona na kuziwekea mikono na kuambia kuanzia leo endeni sasa mtumike, msaidie wengine, mfufue mioyo ya watu sasa mkileta kwa Mungu. Endeni sasa mtangaze injili kwa watu wasiojiweza, mkawalete kwa Mungu, mkawaambia kwamba kuna masaa ya kukombolewa, kuna masaa ya kusikia sauti ya Mungu, kuna masaa ya kusikia kilio cha Mungu.
Bwana asifiwe. Nakataa hiyo roho ya kunungunika, hiyo roho ya watu wa kuturudisha nyuma kila mara. Kuanzia leo sasa sisi tumechoka na hiyo safari. Tunataka sasa tuchukue safari mpya, tuone mahali Mungu atatupeleka, tuone umbali ambao Mungu atatuelekeza. Tafuta Mungu, tafuta Baba wa mbinguni, tafuta nafasi yako kwa Mungu. Katikati ya wiki, tafuta nafasi yako kwa Mungu. Nikimalizia, Malachi 3:16. Malaki 3:16. Malachi 3:16. Malachi 3:16.
Ikasema, ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake.
Bwana asifiwe. Leo nafaa umkumbushe Mungu baadhi ya vitu ambazo alikuahidi.
Yes.
Sijui unataka Mungu akuinue kiwango gani? Sijui ni wapi ambao unataka Mungu akupeleke. Sijui ni nafasi gani ambayo unataka Mungu akuinue. Lakini maandiko inasema kwamba wale waliomuita Mungu, Mungu aliitika na kitabu cha maisha yao ikafunguliwa.
Yes.
Maisha ya mtu inaweza ikafunguliwa kama utamtafuta Mungu, kama utampata nabii kwa maisha yako, kama utampata mtu akwambie kuanzia leo na maisha ibadilike, akwambie kuanzia leo na Mungu akupeleke mbali. Wengi tuliitwa lakini hatukuwaitika. Wengi tulitamani miujiza ya Mungu lakini tulikataa Mungu mwenye kubariki na Mungu mwenye miujiza. Wengi tulitamani sana kutembea na huyo Yesu, lakini safari ya kumtafuta Yesu ndiyo ngumu. Safari hii inahitaji tu neema. Hii safari ya kumtafuta Mungu inahitaji kujitolea, haihitaji kulazimishwa. Nikikulazimishia hii kazi ya Mungu, itafika mahali utachoka nayo. Inahitaji kujitolea ndani ya moyo wa mtu. Inahitaji kujitolea na kusikia sauti ya Mungu. Kazi ya Mungu inakuwa ngumu sana kama hatuna watu wa kutushikilia. Inaweza ikawa ngumu sana kama hatuna watu wa kututia nguvu, wa kutuambia kwamba endeleeni na safari. Inahitaji watu wa kutushika mkono, watuambie hapana, hata kama ni ngumu, lakini tutatoboa hii safari. Hata kama haiwezekani, lakini tutafika mahali Mungu alituahidi. Tunahitaji watu kama hao. Mungu akasemezane na mioyo zetu na njia zetu na safari zetu. Tunahitaji tusimame kwa pengo, tuambie Baba, wakati imefika sasa, na mimi niinue kiwango kingine. Inua maisha yangu, Inua huduma hii, nisije nikatembea bila neema, nisije nikatembea bila wewe, nisije nikajipeleka na mawazo yangu, lakini Baba niongoze, Baba nitangulie, Baba nipiganie, Baba nikakuhusishe ndani ya maisha yangu. Husisha Mungu kwa sadaka zako, husisha Mungu kwa matoleo yako, husisha Mungu kwa hii safari ambayo Mungu amekupatia. Anza sasa kukataa marafiki wa kukurudisha nyuma. Ukiona mtu amwendi anga moja na yeye, kata hiyo uhusiano. Mungu ataleta wengine wa kukusaidia, ataleta wengine wa kukushikilia mkono, ataleta watu wa kukupatia support ya hii kazi na hii huduma. Tusimame kwa miguu zetu, tuambie Baba, ninakushukuru, nasema wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Kuanzia leo nena anga mpya juu ya maisha yangu, Baba wa mbinguni. Kuanzia leo niondolee roho ya kunungunika. Kwa miaka mingi nimenungunika, baraka zangu zikazuiliwa, lakini kuanzia leo naomba Yesu kanitembelee. Nitembelee Yesu, nitembelee Jehova, nitembelee Redeemer, nitembelee Baba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna Mungu kama wewe, Baba wa mbinguni. Tunakushukuru, tunasema wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu, maana zote ni zako. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu ya umbali huu, asante kwa sababu ya uwepo na nguvu na msaada wako. Umetushikilia ndani ya ibada hii, tunasema kwamba wewe ni Mungu. Tujalie na neema zako, tujalie na nguvu zako, tujalie na msaada wako, ukainuliwe kila mara, Baba wa mbinguni. Kuanzia leo watu wanaponungunika juu ya huduma hii, Baba wa mbinguni, ukapanua huduma zetu, ukipeleke mbali kwa uwezo wa Mtakatifu. Utatenda, utainuliwa, utaabudiwa, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Naomba kwa ajili ya sadaka, naomba kwa ajili ya sadaka. Baba uishie milele, ninakushukuru, nasema wewe ni Mungu, umetubariki na fedha, nasi tunapopanda katika madhabahu hii tunaomba kwamba Baba wa mbinguni kajitukuze ndani ya maisha yetu. Wengine wanatoa fedha zao kwa ajili ya kazi ya mikono zao, wengine wanatoa fedha zao kwa ajili ya watoto wao, wengine wanatoa fedha Jehova kwa sababu wanahitaji wakakuone. Kuanzia sasa, nena anga kubwa, nena maisha mapya juu ya maisha yao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utatenda, utainuliwa, utaabudiwa, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Tukipewa worship itakuwa sawa. Hakuna Mungu mwingine aliye.